Polisi wa kuzuia ghasia wamelazimika kufyatua mabomu ya machozi ili kuwakabili waandamanaji waliokuwa wakirusha mawe katikati ya jiji la Nairobi na katika miji mingine ya Kenya Jumanne, katika ghasia zilizoenea zaidi tangu waandamanaji wapatao wawili kufa katika makabiliano wiki moja iliyopita. Maandamano hayo ya kitaifa yameonyesha kuwa Rais William Ruto ameshindwa kutuliza vuguvugu la vijana lililoibuka ghafla licha ya kuachana na mipango ya kuongeza kodi ambayo ilichochea ghasia wiki iliyopita. Maandamano ya Jumanne ya leo yalianza kwa shangwe, lakini yakawa na vurugu zaidi kadri siku ilivyokuwa ikiendelea. Katika eneo la kibiashara la katikati ya jiji la Nairobi, polisi waliovaa helmet na kubeba ngao na rungu waliovamia waandamanaji na mabomu ya machozi yalilipuka kwenye umati. Kioski kimoja kilichomwa moto katikati ya barabara. Wahudumu wa afya walimhudumia kijana aliyeanguka chini na mkono wake ukiwa unavuja damu. Polisi waliwapakia vijana wengine kwenye sehemu ya nyuma ya gari la pickup. Huko Nairobi, waandamanaji wameonekana kutupa majeneza tupu katika mtaa wa Moi Avenue. Moja ya majeneza hayo limeonekana likiwa limefunikwa bendera ya Kenya. Nje ya mji mkuu, mamia ya waandamanaji walipita mjini Mombasa, jiji la pili kwa ukubwa nchini Kenya, kwenye pwani ya bahari ya Hindi. Walibeba matawi ya mitende, walipiga pembe za plastiki na kupiga ngoma wakipiga kelele, "Ruto lazima aondoke." Baadaye televisheni ya NTV ya Kenya iliripoti kuwa watu wawili walipigwa risasi huko Mombasa, ikionyesha picha za magari yanayowaka moto. Ruto anakabiliwa na mgogoro mbaya zaidi wa urais wake wa karibu miaka miwili na amebanwa kati ya mahitaji ya wakopeshaji kama shirika la fedha la kimataifa IMF kupunguza nakisi na wananchi wanaotaabika kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Washiriki wa maandamano ambao hayana viongozi rasmi na huandaliwa kwa kiasi kikubwa kupitia mitandao ya kijamii wamekataa wito wa Ruto wa mazungumzo hata baada ya kuachana na mipango yake ya kuongeza kodi. Watu wanakufa mitaani na jambo pekee anazungumzia ni pesa. Sisi si pesa, sisi ni watu, sisi ni binadamu. Mwandamanaji mmoja aitwaye Milan Waudo aliiambia Reuters huko Mombasa, anahitaji kujali watu wake kwa sababu kama hawezi kujali watu wake basi hatumuhitaji katika kiti hicho. Maandamano mengine yalifanyika katika miji ya Kisumu, Nakuru, Kajiado, Migori, Mlolongo na Rongo, kulingana na video na picha zilizorushwa na televisheni za Kenya. Katika mji wa kusini magharibi wa Migori, waandamanaji walichoma matairi. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya KNHCR inasema Wakenya 39 wameuawa katika maandamano na makabiliano na polisi tangu Juni 18. Vifo vingi vilitokea Juni 25 wakati maafisa walipofyatua risasi za moto karibu na bunge, ambapo baadhi ya waandamanaji walijaribu kuvamia jengo hilo ili kuzuia wabunge kupiga kura juu ya ongezeko la kodi. Tumeazimia kusukuma kujiuzulu kwa rais, alisema Ojango Omondi, mwanaharakati huko Nairobi. Tunatarajia maandamano ya amani na majeruhi wachache kama wapo. Ni siku nzuri ya kuchagua uzalendo, siku nzuri ya kuchagua amani, utaratibu na uhuru wa taifa letu, alisema mkurugenzi wa mawasiliano wa Ikulu Gerard Bitok, ambaye aliandika katika mtandao wa kijamii wa X Jumanne hii na kuongeza kwa Kiswahili, vurugu si uzalendo. Baadhi ya wanaharakati waliokuwa wameitisha maandamano walilaani ghasia hizo. Wahalifu wamepenyeza. Hanifa Adan, mwanaharakati na mwandishi wa gazeti la Eastleigh Voice, aliandika kwenye X ikifuatiwa na emoji za moyo uliovunjika. Maandamano hayo ambayo yalianza kama mlipuko wa hasira mtandaoni juu ya ongezeko la kodi la takriban dola bilioni 2.7 katika muswada wa fedha uliopendekezwa yamekuwa vuguvugu la kitaifa dhidi ya ufisadi na utawala mbaya. Rais Ruto ameelekeza hazina kutafuta njia za kupunguza matumizi ili kufidia pengo la bajeti lililoachwa na kuondolewa kwa mipango ya kodi, na pia amesema kuwa itahitajika kukopa zaidi. Mwanaharakati mkongwe wa kupambana na ufisadi John Githongo aliiambia Reuters kuwa ingawa Ruto alikuwa amehutubia taifa na vyombo vya habari, hakuna dalili kwamba anataka kuchukua hatua juu ya madai ya waandamanaji, ikiwa ni pamoja na kuwafukuza viongozi mafisadi. Hakuja kuwa na dalili yoyote kutoka kwa serikali kwamba wanakusudia kuchukua wito wa kushughulikia ufisadi kwa uzito, alisema. Maandamano yalikuwa ya amani zaidi hadi Juni 25 wakati baadhi ya waandamanaji walipochoma bunge na kuliteketeza sehemu yake na kusababisha polisi kufyatua risasi. Rais Ruto ametetea vitendo vya polisi na kulaumu vurugu kwa wahalifu na kutupia lawama vurugu kwa wahalifu waliokuwa wamezamia katika maandamano hayo.
Get in the know, come on and get with us. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz Buzz you need.